Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo tuna video yenyewe itakushangaisha. Vijana wa TikTok wameamua tena kwa kukandamiza serikali, yaani wanasema bana, serikali inawatunyanyasa, yaani wanatoa maoni tofauti tofauti. Wengine wanadai kwamba kuna watu wao wametekwa, kuna wengine wanadai kuna watu wao wameuliwa, lakini serikali hakuna kitu chochote anachoongelea. Uliona walipanga maandamano tofauti tofauti, na bado sasa hivi wanazidi kuhamasishana waanze maandamano mengine tofauti na yale. So
Herself in the seat. We do not recognize her. If we speak our truth, we get abducted, we get raped, our families get abducted, we get harassed. They do everything for like to us. That's not okay. They shut us for speaking the truth. They do not recognize the constitution, but they use the same constitution to run the country. We do not recognize the current government and its leaders. We want it gone. We are asking for your help. We are asking for the international, for the ICCs, for everybody to please help us. Help us get rid of the current government. It is corrupted. They have sold every single treasure of this country. Us as Tanzanians, we have no right. The day that we celebrated our Independence Day, we were walking around and the police was asking for our IDs. We are not migrants. We are not refugees. They cannot ask us for our IDs. We want to say no to this current government. We don't want it. It's oppressing us. It's raping us. It's killing our brothers. On the day of the election that did not happen, they killed ten thousands of people. They neglected help to these people. We are saying no to the government. We do not want it. They abducted every nurse and doctor who helped the people who were shot. They killed our people. We want justice for our people. We are asking for help. At this time, we don't want anybody from outside the country to come to this country for any leisure because we do not have time for leisure. Our hearts are bleeding. Our hearts are crying. We want justice for our families. We want justice for our brothers and sisters who were killed in their homes. People were sleeping in their homes. They got shot at and killed. Okay, dada Kabaya anasema naomba kuongea afu mimi ni summarize kwa Kiingereza. Karibu da Kabaya, kuna shida.
Okay. I know how to speak English but I'm not proud of my English. Kwa hiyo nitaongea Kiswahili.
Lakini si lazima hapa, lugha zote zinakubalika, inakubalika lugha ya taifa na ya kimataifa vile vile.
Haya.
Kwa hiyo haina haja ya mtu kutranslate kivingine, mwenyewe ameruhusu lugha zote mbili. Karibu Kabaya.
Okay, sababu nimemaliza na shuka. Asanteni.
Naomba niongee hali ilivyokuwa ilitokea hiyo siku ambayo ilikuwa ni tarehe 30. Shemeji yangu alikuwa na mdogo wake, walikuwa wako ndani, walikuwa wanaangalia mpira. Ikapita Land Cruiser ikashuka, hapo ni Mwanza, ikashuka, wakashuka wakaanza kumimina risasi ndani. Shemeji yangu mimi ambao amemuoa dada yangu, yeye alifariki hapo hapo, lakini mdogo wake ilimpiga kwenye bega, ikatokea kwenye kwapa. Tukatafuta hospitali, kuna hospitali moja inaitwa Rainbow huko Mwanza, tukapeleka, lakini wakashindwa kuitoa risasi, wakasema apelekwe Bugando. Ile siku ambayo tumepeleka Bugando, kuna askari aliletwa pale Bugando ambayo naye alikuwa amepigwa risasi, alikuwa ni kiongozi kama alikuwa na nyota kama mbili. Wale maaskari walipofika pale wakasema asihudumiwe mtu yoyote, yaani asihudumiwe mtu yoyote pale ambao ni majeruhi, wahudumiwe kwanza yule askari. Manesi wakawa wamekataa, wakasema lazima tutoe huduma kwa wote, lakini wakawa wamewatishia nanili manesi hiyo bunduki zao, wakawa wamewatishia kwanza, wanataka yule kiongozi wao ahudumiwe, lakini wale manesi wakamwambia kwamba huyu askari wenu ameshakufa, kwa hiyo hatuna namna ya kumhudumia, apelekwe mochwari.
Baada ya hapo wale manesi ambao walikuwepo siku hiyo Bugando wakawasaidia, wakamsaidia shemeji, wakampa huduma ya kwanza, wakamfanyia operation. Kesho yake akawa wamemwambia aondoke hospitali kwa sababu mapolisi walikuwa wanakuja wanawachukua wanaenda akawa anafanyiwa huduma pale nyumbani, lakini hadi sasa hivi ninavyoongea hajapona vizuri, ibidi tumpeleke kwenye dawa za kienyeji kwa sababu tunaogopa hadi leo kumpeleka hospitali kwa sababu tunajua mambo ni yale yale. Kwa hiyo anahudumiwa na huduma za kienyeji, bado hajapona vizuri, mkono umevimba. Kwa hiyo ndo hivyo, mwishie hapo.
Asante, asante sana jamani, huu sio wakati wa kuogopa. Waliokufa wale mbona hawakuogopa? Ni muda wa kusema black and white. Uogope usiogope, mwisho wa siku sauti yako tu ikisikika unauliwa, unauawa. Wakikutaka wanakupata muda wowote tu. Kwa hiyo hatuwezi kuyaficha ficha jamani. Uwe umebakwa mwanaume, hujabakwa, toka hadharani, sema jamani, mimi wamenifira. Hakuna neno lokopo kubwa kwanza kulisema kufira. Sasa hivi kimekuwa kitu cha kawaida mtu kusema wanafira polisi, polisi wezi, polisi wabakaji, ni kitu cha kawaida kwa sababu wao wamekinormalize hiki kitu. Umeshaona eh? Ndugu zangu, kija hapa sema, kwa sababu wao wanajua si walikuwa wanasema kwenye zile akaunti zao wanafirwa, alafu hawawezi hata kuja kusema hadharani. Tusiwe na aibu jamani. Umebakwa, umefirwa, umefanyiwa vitendo vibovu. Kama Wakenya ndugu zetu walitoka barabarani wakasema ndio kwa kilio, serikali hii batili, wametufanyia hivi, wametufanyia hivi, wametufanyia hivi. Ni wakati wa kusema, tufiche nini hasa? Hakuna chochote cha kuogopa. Pandeni juu ndugu zangu, bado mimi nawakaribisheni hapa. Kuna nani mwingine hapa? Nyie bosi sijui na nani, hata siwajui ni bosi jamani, mtu yoyote mwenye nini hizi ushuhuda, ukipanda juu zima mic.
Kuna wimbo amepanda, kuna wimbo amepanda anaitwa aka Pilgrim.
Yeah, ngoja kwanza tumsalimie huyu bosi Musungu. Bosi Musungu, wewe ni Mtanzania au?
Vipi?
Poa.
Tanzania.
Tunaomba ujitambulishe kidogo sekunde 3.
Salama. Mia Abu
Usitaje jina.
natokea Tanga.
No, usitaje jina lako kamili, hata unapotokea, yani usiseme yani mtaa gani sijui ni nini. We una ushuhuda wowote? Naona network yako pia inasumbua. Basi naomba uzime, ushuke chini au upande tena, sawa eh? Au mi nakushusha. Ngoja nimkaribishe hapa nani hii Pilgrim. Aka Pilgrim, karibu.
Asante, asante. Shuhuda ni nyingi tumeshuhudia, na ndio maana unakuta wengi, kwa sababu the first time vijana wa Kitanzania wagenzi kushuhudia risasi live hivi, kitu ambacho hawakutegemea. Mo 29 hawakutegemea kabisa, walitegemea ukombozi, walitegemea ushindi, hawakutegemea kwamba ndugu zetu wanaweza kutugeuka na kutuua.
Yes, samahani kidogo, kuna kitu naomba niongee afu nishuke mara moja, kuna sehemu naenda on time. Please.
Hapana, sisi tuna rekodi sasa hivi ushuhuda. Kama uko busy sana unaweza ukapanda baadaye ndugu yetu.
Ah, basi basi basi, poa, nashuka baadaye.
Asante.
Kama ni ushuhuda maybe, kama ni ushuhuda aongee.
Of course.
Sidhani kama ushuhuda, namjua Pole Tanzania.
No, lakini umesikia ushuhuda kwa sababu gani?
Ni ushuhuda au nini?
Kuna kitu nimekiongea muda ule mpaka nikashuka. Kuna mtu ananijua personally, sawa, ameweka namba yangu ya simu kwenye comment na jina langu, ushanielewa? Vitu ambavyo nilikuwa navisemea vile. Kwa hiyo naambia muda ule mpaka muda ule nimeshuka, je, in short nimeshtuka, lakini kuna mtu ananijua like personally, Ameweka jina langu, no, jina langu, of course anijui personal, nikaa sijui amekoje kwaje, kaweka jina langu na namba yangu ya simu hapo.
Kwenye comment ya wapi? Kwenye live
Of course.
Live ya hii ulopanda.
Ndio muda ule, kama nakumbuka muda ule mpaka nikashuka ghafla kipengele nimetoa nondo moja kali sana zile.
Kama masaa 3 yaliyopita, ndio.
Aliweka kwenye nini? Aliweka kwenye profile yake, si ndio?
Kwenye comment hapo.
Mimi nakumbuka kuna
Eh, jamaa anaitwa Mzalendo, anaitwa Mzalendo, anajiita Mzalendo.
Mbona hatari hiyo?
Mimi nakumbuka nili mute.
Kuna mtu mmoja Majesto aliniambia kwamba Duda, angalia kikombe, nilikuwa nimemzumu profile yake, nimeshangaa kaweka namba ya simu afu alikuwa anaandika shit sana kuhusu watu.
Alafu nilimute, mi nilimute kwa sababu uwaga mara nyingi tu. Hata kuna siku moja mmoja baadhi yetu hapa bahati mbaya alibonyeza namba ya simu nika mute moja kwa moja huyo mtu. Sikujua kama namba yako, pole sana I say.
Lakini huyo ninaosema mimi hakupanda juu, yuko chini kwenye profile yake kaweka namba yake, afu alikuwa anaandika shit na nime screenshot.
Ndio hapa chini. Aha, basi umeniwahi haraka kwa sababu nilivyoona mimi pale nikajua tu mtu labda imetokea tu mistakenly, kwa sababu hata Martin Luther kuna siku kadhaa alituma namba yake hapa chini kimakosa na yakuza kwao, nikamute moja kwa moja hapa chini hizi message. Sasa jamani, tuwe makini sana, si mmeona na hiyo namna moja ya ushuhuda, kwa sababu huyu mtu yuko mbali kidogo na familia yake. Sasa mtu anavyotoa namba zake za simu kama hivi, jamani, ndio
Ndio maana mimi nawaambia watu watumie namba za nje, jamani, tumie namba za nje, inawezekana kabisa.
Sasa ile namba sitaki kutaja, lakini okay, oh, yeah. I think
Nilikuwa nina wazo kwa sababu hii ni tuiongelee kama emergency. Tunaomba tuiongelee hii hapa ya kwamba ndio moja ya vitu ambavyo sasa fikiria huyu mtu ameamua kuwa anonymous, lakini walichokifanya mtu amekuja akamwonyesha kwamba hata kama umejificha ninakujua, na maana yake tunakufuatilia.
Ni hatari.
Huu ndio ukweli uliopo Tanzania. Na tafadhali, kwanza naomba ubadilishe hiyo namba ya simu ASAP, ibadilishe haraka sana. Halafu huyo mtu ambaye amefanya hayo, tafadhali tunawasihi, in as much as haya yanarekodiwa, viwekwe na tuseme kabisa kuna mtu anamfuatilia mwenzetu na yuko katika hatari. Badili namba ya simu haraka. There is no way tunaweza tukaripoti polisi, kwa sababu mapolisi ndio hao ambao ni waumizaji, ndio hao ambao ni wauaji. Huwezi ukaenda ukasema polisi, mimi nafuatiliwa. Lissu alisema mara kibao, na ni mtu mkubwa sana, alisema anafuatiliwa na mwisho wake tuliyaona yale. Badilisha namba ya simu haraka sana, haraka mno. Tafuta, yani tafuta namna yoyote ile ubadilishe namba ya simu kwa haraka sana. Hilo ndio jambo la muhimu. Baada ya hapo, hatojua namba yako, wape watu ambao unawafahamu wa karibu, wa karibu mno, iwe baba, mama au mke, basi wengine hamna haja kwa kipindi hichi hapa. Hiyo namba nyingine chikichia.
Pia procedure nyingine ya kiusalama, au watu wana kawaida moja, kama wanaweza wakaangalia call log zako, wakaangalia ni watu gani ambao unawasiliana nao sana, wakawatumia hao watu wawalete kwenye nyumba yako unapokaa wewe. Kwa hiyo kama kuna simu ambayo unakaa, ikiwezekana uhame hiyo sehemu, na watu wako wa karibu wote ambao unawasiliana nao sana pia ikiwezekana watafute, waambie ikitokea wametafutwa wasitoe direction yako ya aina yoyote. Maanake hiyo ndio njia ambayo wanaitumia. Wanatafuta watu wako wa karibu ambao wanawasiliana nao, wanaangalia kwa historia yako, wanawapigia simu, wanawabana, wawaonyeshe wapi ni wapi unapokaa. Kwa hiyo chukua tahadhari hiyo pia.
Kwanza Kwanza pole Tanzania, unajua wamebadilisha jina na account kama wiki 2 zilizopita. Yeye hayupo Tanzania, ila alivyopanda moja kwa moja akasemaje, Hamaje, usinitaje jina langu kwa sababu ni mtu ambaye kwenye harakati namjua zaidi ya miezi 4 mitano, tuko pamoja. Kwa hiyo alinistopisha moja kwa moja, naomba usinitaje jina langu kwa sababu mimi sauti yake naijua. Ni kweli. Akasemaje, wananitafuta sasa hivi Bongo na mimi naogopa, ndo maana natafuta hata unajua device yoyote ya kubadilisha sauti. Nikamwambia yeye, device mbona ziko nyingi, ukitaka kupanda hapa unabadilisha sauti, ziko nyingi tu, ngoja nitakutafutia ipi ambayo inaendana, sio kama robot, yani kama mtu tu wa kawaida, nitakutumia. Umeshaona eh? Sawa. Haya, naona baada ya kusema vile kupanda vile, mtu sasa naona akasema, ha, huyu amejificha, amefungua akaunti nyingine na jina lingine, subiri. Naona hapo ndo kaja kujionyesha kwamba mimi bado nakujua.
Sasa yeye mwenyewe alopanda pole Tanzania anahofia sana familia yake iliyokuwepo Bongo. Kwa hiyo jamani, tulindane, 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 kwa sababu huyu mtu mi niliona sana hii namba sasa, nikasema huyu vipi, labda imetokea mara moja bahati mbaya, kwa sababu mambo kama haya huwa yanatokea mara kwa mara, ngoja ni mute. Sasa nimemute pale, kumbe bahati mbaya au nzuri, wengine wameona mpaka wamechukua screenshot. Kwa kweli jamani, tuwe makini na wala tusiogope, tuendelee tu kupaza sauti, tuendelee kupaza sauti, ila tuwe ni makini tu kwa hapa. Anyway, kaka Pilgrim, karibu.
Yeah, mambo ni magumu. In short ni kwamba ubadilishe namba, usibadilishe namba, ufanye nini, yaani tuko kwenye hatari kubwa sana, tuko kwenye hatari sasa. Ndio inaonekana wazi yale tulikuwa tunayaona sirisirini na kuyasikia, wanateka watu, wanaua watu, Lissu amepigwa risasi hadharani bila kujali chochote. Maana yake ni mbinu ambazo zilikuwepo tangu mwanzo, sema hazikudhihirika kwa sababu kipindi kile watu hawajatoka barabarani, lakini watu walivyoamua kuandamana wakadhihirisha kwamba si ni wauaji, wakadhihirisha live kwamba tulikuwa tunaona tu viongozi wanakufa bila sababu na nini. Tunagundua kwamba sio kwamba hivi vitu wameanza leo, maanake wameamua kutumaliza kwamba hawa watu hata wakija kuamka hatutawaacha kwa sababu tumeamua sisi kuwa waasi. It means sisi hatuanzi kuwa waasi sasa, wao ndio wametufundisha uasi kwa sababu wametuua bila sababu, wametufundisha wao. Sisi hatuna tatizo lolote. By the way, sisi ndio wazalendo wa nchi yetu 100%. Sisi ndio tunaitakia amani nchi yetu 100%, na wanapotuua wanatutafuti, ndio wanatafuta kabisa, yani ndio wanatafuta hukumu ya haki kabisa, kwa sababu sisi ndio tumesimama upande wa Mungu, tumesimama upande wa haki. Wao wameamua kusimama upande wa uuaji, wa uasi. It means sisi sio waasi, ila wametufundisha wao wenyewe. Kwa sasa hivi tutawaonyesha kwamba tunaweza. Wanafikiri kwamba sisi ni wajinga sana. Hatutaacha kuzungumza. It is so painful. Hakuna kijana wa Kitanzania hajawahi kuona risasi, hajawahi kuona ubongo wa mwenzake umemwagika. That's why unakuta sasa hivi wengine wamekuwa waoga, inabidi wakae chini wajipange. Hawajawahi kuona hata siku moja ubongo wa mtu umemwagika. Hajawahi kuona risasi ikipita ikiingia kwa mtu asiye na hatia, inaingia kwa mama mjamzito, inaingia kwa mtoto mdogo, imagine. Alafu kuna kitu tumesahaulishwa, sijui ni mauchawi yao wanaoyafanya. Walitoa takwimu kwamba kuna vijana wanafunzi wa form 4 hii waliofanya mitihani juzi zaidi ya 300,000 hawajulikani walipo, 300,000 and something hawajulikani walipo. Hii kitu imenyamaziwa kabisa, hata live zote sasa hivi hatuzungumzi. Imagine 300,000 na kitu wanafunzi ambao wangetakiwa waingie mtihani wa form 4 hawapo, hawajulikani walipo, hawakufanya mtihani, na ni baada ya yale maandamano. Wako wapi? Na maana waliwaua vijana wasio na hatia. Vijana wameua ndoto za watu, wamezika ndoto za watu, wamezika watu ambao walikuwa wamebeba maisha ya watu wengine nyuma, wamezika maisha ya watu ambao walikuwa wanategemewa baadaye. Ni watoto wa maskini waliosomeshwa kwa tabu waje kusaidia familia zao, wamezikwa wote, hakuna ambaye hata mmoja anajulikana alipo. Alafu then sasa hivi wanasema tutoke kwa amani. Who is amani? Amani ni nani hapa kwenye hili? Huyo Amani ni yupi anayezungumzwa hapa? Huyo Amani yukoje? Mbona sijamuona? Badala ya kusema tunahitaji haki, that's why tunatoka front, we are front. Mdogo wangu Trump hapa ana maumivu, mdogo wake maskini wa Mungu, katoto kakike hakajafikisha kufikisha ndoto yake, hakajui chochote, wamekachukua, wamekateka. Nilikuwa nafuatilia kwa chini eti ya hiki walioteuliwa na Mama Samia hawa ndio eti ndio wanamuhoji. Tangu wiki iliyopita sijamwambia Trump tu, tangu wiki iliyopita nilikuwa nafuatilia wanasema oh, anahojiwa tutafaa, akasema anahojiwa ataachiliwa. I don't know wamemfanya nini eh?
Na wanamhoji kuhusu nini? Kwani yeye ndio Trump? Kwani wasimshughulikie mtu ambaye anahusika? Maana yake hii serikali imeshakufa mpaka sasa, tumeshaiparalyze mpaka sasa, imeshakufa, haipo, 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 na hakuna mtu yote ameshatoka na kusema kwamba tumefanya makosa. It means wameamua, wamepanga, ni mipango iliyokuwepo from the beginning kwamba watumalize, watuue, watukandamize, tusijue chochote, wale nchi yetu wanavyotaka wao, sisi tuendelee kuwa maskini. That's why hata sometimes tukisema sasa hivi tutafanya taharuki kubwa, tutachoma hayo mashule yao, kwa sababu imagine kuna shule gani magofu haya? Shule za msingi hizi ni shule au ni magofu? Hizo shule za sekondari za serikali ukiziangalia ni shule au ni magofu? Tia moto, tutajenga zingine baadaye, ili tuwashushe hapo chini, kwa sababu ni kweli wameshakufa kabisa, hawana chochote, hawana uwezo wote wa kuendelea mbele. Ina maana sasa hivi wamekaa tu hapo, wameng'ang'ania hivi, hatuwezi tukawatoa simple. Ndugu zangu, hatuwezi tukawatoa kwa kuchoka, kuua ati mwenyekiti wa serikali za mtaa tu ni sasa tu na umeua wanavyofanya ni wauaji hawa, wataweka mwingine hapo chini na haitajulikana, na haitajulikana kokote. Lazima tufanye vitu ambavyo vitagusa pale juu kwenye muhimili, tutaparalyze kile wanachokitegemea, kwa sababu kesho kutwa Januari watoto wanaenda shule, hakuna shule ya kwenda, hawezi kukaa hapo. Sauti tutakuwa tumepaza shule sauti zaidi. Tutajenga shule zetu kwa sababu uwezo tunao, hata tukateketea kwa muda mmoja, kwani wenzetu huko wanafanyaje aisee? Hata tukateketea kwa wakati mmoja, lakini tutakuja kutengeneza nchi yetu kwa pamoja, tutakuja kutengeneza vitu ambavyo tunavitaka sisi. Hii ni keki tuliopewa na Mungu Tanzania, ni keki tuliopewa na Mungu. Ndugu zetu ambao mmefanikiwa, mko mbali, help us. Kuna watu sasa hivi ni kama wakimbizi, kama unavyoona huyu Tanzania yuko hapa, wanadukuliwa. I don't care, kwa sababu hakuna aliye salama hata mmoja, eh? Hatuko salama hata mmoja. Watakupa dada, hawezi kumfanya kitu. Tunachoogopa watamfira, watamfira yule mtoto, watamkata marinda yule mtoto wa watu, hajui chochote Trump. Hicho ndo kinachoniuma mchana na usiku. Nimekaa kimya. Muone, tulikuwa na kijana wetu anaitwa Malcolm. Malcolm, samani Martin, najua inakuuma sana rafiki yako, inakuuma sana mdogo wangu, naumia mno, hakuna anayejua. Mimi harakati zangu nafanya chini kwa chini. Malcolm wamempa sumu juzi, wamempa sumu juzi.
Kabisa kabisa kabisa.
Malcolm tunamwona alikuwa anapanda na live. It is painful. Wamempa sumu, wamempa sumu Malcolm hospitali, anaumwa, yuko hoi.
Inauma sana, inauma sana.
Why hiyo amani ni ipi tunaizungumza ndugu zanguni? Kwa nini wanaua watu wasio na hatia? Eti kwa sababu mtu ametoka tu anataka kutetea nchi yake, ameamua kuvaa mabomu. Imagine kijana watu ule anapandisha live, anahangaika, jamani, jamani, jamani. Sasa hivi wameenda wamemdukua, wameenda wamempa sumu. Nasema hivi, tunakujua uliyempa simu. Yes, I'm not in Dar es Salaam but tunakujua unampa sumu kijana wa watu afe, wakati ni mpambania haki. Who are you? Kwa nini mnafanya haya? Kwa nini mnatumiza hivi? Then hata tukabadilisha namba, ukabadilisha majina, ukafanya, tumeshafungua akaunti nyingi, lakini bado unakuta watu wanaofanya. Sasa sikilizeni niwaambie, hapa hakuna ukimua balozi ni bure, mwenyekiti si diwani ni bure, wenyewe ni wajinga, hawajasoma, hawajui chochote, wanadanganywa na shilingi 20,000 20, wanadanganywa na shilingi vihela vya kula kwa sababu ya umaskini walio nao. CCM wanatumia umaskini wetu tulio nao, kwa sababu wanajua umaskini unapumbaza akili, ndio maana wanatufanyia haya. So wale ambao tuna mwanga, let us wake up. Huwezi ukaparalyze hili limzimu lilokaa hapo la CCM kwa kumuua mwenyekiti wa serikali za mtaa wala diwani. Hii choma shule hii choma ya Temeke hapo, sumesikia watu wamezima vifaa huko ndani ili watu wafe. Kama watu wenyewe huko ndani wanauawa wakuzimiwa vifaa wasipate operation, si wasipate oxygen, ina haja gani ya kuwepo hiyo hospitali? Tia moto, tutajenga nyingine ili tumuondoe huyu hapo juu madarakani, tusipige tu kelele. Imagine tutaingia Januari, ndugu zanguni, tutaingia Januari, utaenda kununua Coca-Cola shilingi 3,000, utaenda kununua Coca-Cola shilingi 4,000, Sasa utaishi maisha gani wakati kuna mtu ambaye kwa siku anategemea kipato chake ni shilingi 1,500, 2,000? Ndio maisha ya Mtanzania. Kwa mwezi analipwa 60,000, kwa mwezi analipwa shilingi 70,000, alafu then umwambie anywe maji au Coca-Cola kwa shilingi 3,000. Unafikiri huyu Mtanzania anaenda kuishije? Kwa sababu hawana njia nyingine watakaifanya sasa hivi, hakuna pesa. Watafanya nini? Watatulangua, watatuumiza, watatutesa, wanaendelea kututesa, ndio maana wanatuua. Tusitoe siri zao, tunazijua siri zao, tunajua wanachokifanya, tunajua wanaoyafanya na hatutawaacha salama. Aidha anatoka anasema eti "Oh, tutafute amani, raia mwananchi wafanye amani na polisi." Amani ipi? Kwenye magari yao sasa hivi wamefunga marungu huko nyuma ya kuua watu, marungu yana ambao ukipigwa moja hauamki tena. Unataka eti no. Ngojeni niwaambie kitu. Lazima tupate njia ambayo sisi sio waasi. Sisi kwani unafikiri hawa M23 sio akina nani? Hao sio waasi, ni watu ambao wanataka haki zao, na sisi tuna uwezo wa kutaka haki zetu. Lazima tuungane, lazima tuungane mikoa yote tutake haki zetu, hata tuwaasi tukiwaona na sisi tunawaua kama wanavyotuua. Imagine kama mtu unaweza ukampa mtu tindikali afe, ina haja gani ya wewe kuishi pia? Unakufa pia, alafu anapewa na mtu ambaye yuko serikalini, kwa sababu anatetea serikali batili. Unamuua kijana watu asiye na hatia, alafu unateka watu wasio na hatia. Imagine huyo binti wa watu kadogo kadogo, hajui chochote, unakateka. Watoto wameuawa, watoto wa shule hawajamaliza hata shule, hawajafanya hata mtihani, leo hawajulikani walipo. Alafu then unasema tutoke kwa amani. Who is amani? Huyo amani ni yupi tunayemzungumza hapa?
Kaka samani sana, samani kaka, samani sana.
Yes, yes.
Yule ambaye kampa sumu na naomba umtaje tu kwa kweli, tujue na si cha kufanya kwa kweli. Yule aliyempa sumu Malcolm X.
Anaitwa Mganyi, somebody Mganyi. Gari yako ilionekana na wewe
Okay,
Mganyi.
uko serikalini. Mganyi, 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 umempa mtoto watu sumu. Tunawajua,
nasikitisha sana.
tunawajua, msifikiri si ni wapuzi, tunawajua. Trump, I know mdogo wako anyway, tunawajua sisi, sio wapumbavu, tunaelewa each and everything, tumenyamaza tu,
Dada kaka kaka kaka, nisaidie tu nimpate mdogo wangu huyo, yaani nisaidie tu, yaani kakaangu, Mungu akubariki sana. Yaani unajua unaongea mpaka nasikia kweli, yaani mura, yaani mura, yaani mura, yaani dadangu atampira.
tunawajua. Sikiliza, nilipata taarifa kutoka kwa Faa. Faa ndio akasema huyu aliyewekwa hapo sasa hivi hapo kwenu hapo kama mkuu wao. Faa alisema wana mkuu wa jeshi yule kiongozi wao akasema wanamhoji tu na hii tume yao ya kipumbavu wanamhoji tu, watamwachia. Sasa I don't know why mpaka sasa hawajamwachia, na walikuwa wanamhoji nini? Walikuwa wanamhoji nini? Mbona mpaka sasa hivi hawajamwachia? Why hawajamwachia? Wanatafuta nini? Usifikiri hatujui eh? Na hapa najua mpo askari, mko hapa ambaye mmeamua kukaa na sisi, mko hapa. Sikiliza, hamwezi raia, hamwawezi raia. Angalia kilichotokea usiku wa leo Arusha, ni askari mmoja amempiga raia, wakainua watu. Angalia maandamano ya usiku Arusha, ni askari mmoja tu piga raia, wananchi wakaamua kukiwasha. Hamwawezi raia, tuko wengi kuliko nyie, tuko wengi kuliko nyie. Kwa hiyo tunawajua, tunawaelewa mnachokifanya, na tuko na nyie uraiani, alafu sisi hamtujui. Wengine sisi hamwezi mkatujua. Fanyeni mnavyoweza, hamtatujua hata kidogo. Tukiamua tunaweza tukajitokeza wenyewe. Hii nchi ni ya kwetu. Ngoja na sisi tutaingia porini, tutaingia porini Mura, tutaingia porini, tutaingia, tutawafundisha. Wako watu wenye hasira, tutawafundisha, tutakutana huko mtaani, tutaingia porini. Kama enzi ile mlikuwa mnashindwa kupita eneo la misitu, sasa mtakipata, ndio tutaanza upya. Hamtapita kwenye hiyo misitu, mtakufa wote. Tuchukue nchi yetu, hatuwezi kuwatoa bila kuwamaliza. Imagine Mtoto wa rais badala ya kukaa kule Masaki kula bata, we ni mtoto wa rais Abdul, we nakuita shoga, ita shoga swa wakulima wa watu huko Karatu, anaenda kununua mbaazi kwa shilingi 800 800, wakati kilo kilikuwa inauzwa shilingi 3,000. Mtoto wa rais, mtoto wa rais, rais yupi? Kuna unaenda kununua mbaazi ya shilingi 800 unawalangua wakulima. Amejenga godown. Na nyewe watu wa Karatu sijui mmelogwa na nini nyewe, sijui mnaitwa Amburu sijui ya nini, sijui mmelogwa na nani? Simtie hilo lidude moto hapo, simtie hilo godown moto. Nimefanya research, najua ligodown lake lilipo, simlitie moto. Mnasubiri nini? Amewalangua, wamenunua maeneo huko porini, wanawahamisha Wamasai. Sasa hivi wameungana na Waarabu, wako Karatu. Ndio maana ameenda huyu mbunge, ameenda huko, wameungana na Waarabu. Sasa hivi wanataka waiuze hiyo eneo la sasa hivi. I know Karatu imekuwa kama ngome sasa hivi ya CCM.
Trump kikombe.
Makonda yuko mkoa wa Arusha. Yes, Makonda yuko mkoa wa Arusha, anajifanya yuko huko Nigeria, lakini Abduli yuko hapo, yuko Karatu, analangua mbaazi za mpaka sasa hivi Karatu. Kipindi hiki nafikiri ilikuwa ni kipindi mvua inatakiwa inyeshe, watu wameshapanda wanapalilia, sasa hivi hamna mvua.
Kaka Pilgrim, samani kidogo, samani kidogo.
Yes.
Trump, kama huwezi kutoa kikombe, shusha live. Kama huwezi kushusha live, basi zima simu kabisa, alafu upande tena. Yaani hiyo ni ishara kama live inaenda kushushwa muda si mrefu. Kuna muda mwingine atakukia kikombe wao kwa lazima, yani huwezi kukitoa
Sasa nimezungumza, hawatatuacha
Trump, unamsikia Martin? Trump,
hao tayari. Unajua tukishazungumza hivi lazima waishushe live, lazima wataishusha.
hapo tayari. Hapo cha kufanya sasa, cha kufanya hapa hata kutoa
Tayari.
ngoja mimi
live, ehe, bora amerudi, bora.
amerudi.
Okay, karudi yeye.
Mbona mi simuoni kama amerudi? Mi simuoni kama amerudi.
Bado kikombe kipo, bado kikombe kipo,
Trump
Kikombe bado kipo. Trump
amesharudi. Mi kwangu nimemuona vizuri.
bado kuna kikombe kile pale, kikombe kinaonekana.
Hamna kikombe.
hajarudi, kikombe bado kipo.
Trump
Tayari
Hamuoni kikombe katikati hapo?
unatusikia?
wapo wako hapa wanatusikia.
Basi live inachezewa, live inachezewa. Basi kama ni hivyo, kama watu wote tunaona tofauti.
Yes, tukishazungumza ukweli, tukishazungumza ukweli lazima waishushe.
Trump shusha live, Trump shusha live upande tena. Ngoja itabaniwa sasa hivi.
Trump shusha live.
Trump shusha live tafadhali, tulinde account. Utapanda tena baadaye.
Yes, ishushe kwanza, ishushe, shusha kwanza.
Shusha. Mkiona yani mauzauza tu, yani inatetemeshwa, inatetemeshwa.
Hapo tayari wameshambani, hawezi kuishusha, wameshambani.
Naomba yani zima simu, zima simu,
Cha kufanya hapo, cha kufanya AK, cha kufanya hapo azime simu kabisa yani.
Martin, yes.
Hapo hawezi kushusha live, hawezi tena.
azima simu,
Inabidi
Trump
zima simu,
azime simu moja kwa moja.
zima simu, Trump zima simu kama unatusikia, zima simu kabisa, simu yako izime.
zima simu, na hii akaunti wataenda nayo, akaunti wataenda nayo,
Watakuwa wanatusikia kweli?
Sidhani kama atatusikia tena,
akaunti wataenda nayo, atakuwa anatusikia. Tupigeni makelele mpaka arudi.
labda atumiwe mpaka labda atumiwe message hapa chini, anaweza asitusikie, lakini message ataona.
Trump, umeona wote tumeona tofauti.
Hawataki tuzungumze ukweli kabisa, hawataki.
Nyinyi mnaona hakuna kikombe, kikombe kipo. Mimi hapa moderator kaniweka moderator
Kipo
Hata mimi nakiona, hata mimi nakiona
wa kila kitu kipo.
kipo kipo
kikombe kipo,
Nyinyi hapo muoni wa
kipo,
kikombe kipo,
chini kwa sababu mko chini. Yaani ni hapa naomba tutaptap kwa wingi jamani, tulinde.
sio juu tunakiona vizuri tu.
Mungu wangu, Mungu wangu, live ya yani account wataondoka nayo pia. Trump wataondoka nayo live tena nyingine, wataondoka nayo live tena nyingine, wataondoka nayo live tena nyingine.
wanaondoka nayo hii.
Mic tafadhali.
Sasa hivi ametulia,
No, azime, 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 wataondoka na nanili. Zima live, zima live Trump, wanachezea account.
Hebu muulize anaonaje?
Unatusikia Trump? Trump anataka
ni ngumu sana.
Nakusikia.
zima, zima live.
Okay.
Imekuwa sawa, imekuwa sawa sasa, imekuwa sawa.
Una uhakika?
Nawaona.
Tumemrushia sana marozi rozi, yani tumerusha
Sawa sawa kabisa.
Basi
Marozi amesaidia.
marozi ya kutosha.
naomba basi na hapa chini tutume kopa kopa kwa wingi, tutaptap jamani, tutaptap haraka sana.
Eli umetisha sana Eli. Yaani Eli anaiboost sana live.
Jamani, mpigie makofi Ele au jamani, kila amelinda kweli ya live jamani. Ele asante, Arum asante sana, Zawadi kwa host, asanteni sana. Trump, naomba piga makofi tusikie kwanza.
All right. Kaka Pigeon, twende nalo kaka Pigeon.
Yes, kwa hiyo we imagine mtoto wa rais unakuja kulangua shilingi 800 800, unanunua kilo cha mbaazi, kilo ambazo wakati wakulima walikuwa wananunua. Sasa kwa sababu wanaogopa ni mtoto wa rais, hawana namna. Amejaza, kuna mahali amewaweka wafanyakazi akawatoa, alikuwa analala kwenye godown, nimepeleleza, akawatoa akawapeleka nje kwa sababu anaogopa watachomewa humo ndani, kipindi kile cha Mo 29 30, akawatoa akawapangishia vinyumba huko, lakini anafanya vituko. Sasa hivi amewapeleka huko porini. Sasa hivi wamenunua maekari huko porini na mama yake, wanajenga mahoteli na Waarabu. Ina maana sasa hivi wanataka kuifanya Karatu kama ngome yao, mkoa wa Arusha wanataka kuifanya ngome yao, wakati ni ngome, ilikuwa ni ngome ya upinzani, lakini sasa wanataka kuja kwa nguvu yao ya kifedha uko na Waarabu wao wanataka kuteka ambapo mahali ni kitovu. Sasa hebu imagine, huyo ni mtoto wa rais amejificha, hayuko mjini, yupo anakula vumbi la ulanga wa madini huko porini. Hana amani, haishi kwa amani, hana kitu. Imagine kama unalangua mbaazi za shilingi 800 800, una hela, kila kitu kimeisha. Hii serikali imeshaanguka, lakini hawataki kutoka madarakani. Hatuwezi tukawatoa simple, ndugu zanguni. Imagine, hatuwezi tukawatoa kirahisi. Sasa ndugu zanguni, kuna shule zipi ambazo tunaweza tukazijiringia kwamba eti ukiichoma tumeitia hasara, kama sio mamluki tu wanaongea hapa uongo? Shule zipi? Magofu. Watoto wetu wanasoma kwenye magofu ya tangu mkoloni. Kuna mahali ukipita shule ni magofu ya tangu mkoloni. Tia moto hayo, hayana maana. Tutajenga nchi yetu, ni tajiri, kitakuwa watoto wetu wanasoma vizuri, wana kompyuta shuleni, wana kila kitu, lakini hamna. Bado wanafundishwa sisitaki mbichi hizi, eti sungura anakimbilia vindizi vya porini. Are you sure? Ndio mitaala sizitaki mbichi hizi, Ngoswe kitovu cha uzembe, ndio mambo unawafundisha watoto wetu, kwa sababu unataka uwaparalyze akili zao ili uendelee kutucolonize kwa akili, kwa sababu hawa ni wakoloni mambo leo, wanatutawala kwa akili, wametunyima elimu, wametunyima, wametufanya tuwe maskini. Unajua ukiwa maskini hata akili yako haiwezi ikawaza chanya, kwa sababu huna mlo mzuri. Kwa sababu tunajua ile akili yako iwe vizuri, lazima mtoto awe na balance diet. Imagine mtoto anazaliwa anapewa uji chukuchuku, hana uwezo wa kufanya chochote. Alafu watu wakubwa wanakula, wanakula, wanakunywa, wananeemeka. Sasa ina haja gani au mashule kuwepo? Haina haja yoyote. Tia moto yote hayo mahospitali yote ni kama magofu, tia moto yote, tuitoe. Atatoka, atakimbia haraka sana, hawezi kukaa hapo Samia, atakimbia haraka sana, atatuachia nchi yetu, tutaitengeneza wenyewe. Tuna uwezo wa kuitengeneza nchi yetu wenyewe. Hii nchi yetu hii ina mambo, ina kila aina ya rasilimali nzuri za maana, lakini tunateseka leo. Leo kuna Mtanzania hana hata mlo mmoja. Hatuwezi tukaitoa hivi hivi, hatuwezi tukazungumza level ya chini. Oh jamani, tuwaue au mabalozi, tuwaue wenyekiti, sijui tuwaue sijui akina nani. Hakuna, hauwezi ukafanya chochote, huwezi ukaparalyze hii nchi. Hawa watu ni wauaji. Hii ni juzi niliwaambia, hii ni Cuba ndogo jamani, ndugu zanguni, hii ni Cuba ndogo. Watu wameamua kutumia silaha za moto. Nasema hivi, na sisi tutaenda, tutajificha. Nchi yetu bado ina mapori makubwa ambayo hata wenyewe hawajui, hawayajui. Tutajificha huko. Tunahitaji watu wanaojua watuingizie silaha, watuingizie silaha jamani, tuingizieni silaha. Tuko tayari, tuko tayari. Sisi tumevaa magwanda tayari, hamuoni tu. Kwani ishara mjaiona D na Mo 29 wa mjaona Gen Z wanavaa magwanda yao, wamechukua, wamevaa. Tutaenda porini. I say tutaenda porini. Watu wameuawa ndugu, wameuawa ndugu zao, hawajui walipo. Watu wana hasira za kutosha. Tunataka kama, sikiliza, najua hapa mpo mna uwezo wa kutuingizia. Mbona Abduli ameingiza masilaha?
Mbona ameingiza silaha akazipeleka Zanzibar na hazijasajiliwa? Alafu tunasema oh, tukitoka watatua, alafu wakituua silaha watasema ni sisi. Sisi tunatoa wapi silaha? Ni wao. Basi na sisi tuingizieni tuwe nazo. Dawa ya moto sio maji, dawa ya moto ni moto. Ndugu zanguni, hata hii tarehe 1 mnaoisema maandamano ya tarehe 1, hakuna maandamano ya amani. Na hili naomba mliweke vizuri. Naomba hili mliweke wapigania haki. Nimeona hii live iko vizuri sana hii. Bora hata mdogo wangu Trump, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima tuvijue. Nisikilizeni niwaambie kitu ambacho kitatusaidia. Hiyo tarehe 1 ni ngumu watoto kutoka. Gen Z hawajawahi kuona risasi, hawajawahi kuona ubongo wa mtu tangu amezaliwa. Walikuwa naona tu kwenye vyombo vingine vya habari, kwenye simu na nini. Leo live wameona kitu ambacho nyie watu msifanye mchezo, nyie ambao mmeshawahi kuona hapo from the beginning hapo hiyo kitu, usione hiyo risasi, uone hapa pembeni yako inapiga pa, sio kitu cha mchezo. Wale tulishawahi kwenda Joburg tunajua kusikia hapo pembeni pa, mpaka akili yako saa zingine unaweza ukajikuta akili kama inaruka, haiko sawa. Kuna wengine hapa sasa hivi kama vichaa mtaani, akili haziko sawa, wameona damu, wamekuwa kama wanawehuka. Huwezi ukawaambia kwamba watatoka tu ovyo, hawezi kutoka ovyo. Watatokaje? Watatokaje? Hawajawahi kuona damu, hawajawahi kuona risasi. Hawajawahi kuona risasi, hawajawahi kuona ubongo wa mwenzao. Imagine aone shimo la mwenzake hapa nyuma. Ukiangalia zile video zingine wanazorusharusha, utakuta kwamba watu wanachanganyika, vijana wamechanganyikiwa, wanaona wanalia ovyo, wanaona amepigwa risasi mwenzao, utumbo uko nje. Imagine mama mjamzito apigwe risasi leo, mwambie tu toka toka, tukaandamane tukaandamane. Wewe wewe wewe, hivi kweli tunawaza chanya kweli, wakati kijana hajawahi kuona? So nini cha kufanya? Lazima kuwe na midahalo ya kuwa encourage kwamba okay, hicho mlichokiona ndio ukombozi wenyewe. Sasa na nyie msitoke kizembe, vifaa hivyo hapo, njoni mahali fulani, jiandaeni kwa mapambano ya kuokoa nchi yenu. Yes, kwa sababu na wao wameamua kuja na maslaha, na sisi tuje vipi sasa? Kama ni moto ni mbaya, acha iwe mbaya. Dawa ya moto sio maji, dawa ya moto ni moto. Kwa hiyo hata hii tarehe 1 inayokuja na hao wanasiasa, kwa sababu sometimes unajua si wanaharakati na wanasiasa ni vitu viwili tofauti. Hii wanasiasa wanavyokuja hapa wasitudanganye sisi. Oh, tarehe 1 maandamano tena tarehe 1 maandamano tena tarehe 1. Wengi wanakuja kwenye live, wana biashara zao, wanarudi kwenye live zao, wanaanza kutangaza biashara zao, wanaanza kutangaza mambo yao, wanaanza kutangaza vitu vyao, wanatafuta followers, wafanye biashara zao. Walioko huko Ulaya waendelee na maisha yao, waendelee kulangua watu wa chini. Sasa sisi hatutaki haya, tunataka wapambanaji halisi, wapigania haki halisi, wanaharakati, sio wanasiasa. Tunataka wanaharakati, watu walioamua, watu waliojisacrifice, akina Shadrach, Meshach na Abednego wakasema hatutakula chakula cha mfalme, tutakunywa maji na dengu. Twende porini tunywe maji na dengu, tuwe kama akina Elia, wanalishwa na kunguru. Kunguru ni mchafu, lakini walilishwa na kunguru, walilishwa na kunguru. Mungu akamwambia toka sasa, kalete ukombozi wangu. So hatuwezi tukasema eti tunaikomboa nchi tumtoe hapo juu. Narudia tena, narudia tena, serikali imeshakufa, ishakuwa paralyzed. Ndio maana hawezi kutoka kuzungumza chochote, hawana uwezo tena kutuongoza, hawana nguvu tena ya kutuongoza. Ni huo Mwigulu tu ndio amefanywa sasa hivi chambo, ni ujinga mtupu anaozungumza. Hakuna chochote ambacho wanacho sasa hivi. Sasa tunawatoaje? Tushashinda. Narudia tena, tumeshinda kwa asilimia kubwa, asilimia 95 tumeshinda, lakini hawataki kutoka kwa sababu akitoka anachojua ni kitu kimoja, anaenda kuua au kuuawa, anaenda kufungwa. Kwa hiyo anang'ang'ania hapo kwenye madaraka ili katiba imlinde mpaka amalize miaka 5. Tutateseka ndugu zanguni. Kesho kutwa hapa utaenda kununua kilo ya unga wewe, kwa sababu unga mvua imekataa maeneo ya kulima, eh? Tutanunua unga shilingi 3,000, kilo shilingi 3,000, utanunua unga kilo shilingi 5,000. Tutakufa, tutarudi enzi ile ya njaa ya ilikuwa wengine tulikuwa tunaita njaa ya mnyime.
Tutakufa vibaya na njaa. Hii serikali itatuua. Hakuna misaada tena. Tulikuwa tu kwa misaada, mtu anatoka eti sisi ndio tunafanya vizuri kuliko Marekani. Shame. Shame to you, mjinga tu. Lini ukaongozwa na Marekani? Yaani unasema eti sisi tuko vizuri kuliko Marekani, tunafanya vizuri kuliko Marekani, ili ujue umechanganyikiwa. Hapo damu zilikuwa zinamwagika. Sije sasa hivi damu za watu zimemwagika, zinalia, zinalia, zinatulilia hapo chini kwenye ardhi ya Tanzania. Wameshailaani ardhi yetu, wanatambikia, wametambikia waendelee kutawala. Hatutaki waendelee kutambikia tena. Lazima tutambikie kwa kuchukua nchi yetu mikononi mwa wapumbavu, wabadhirifu, wauaji wakubwa. Wametudhihirisha. That's why Lissu alizungumza wazi, akawa na hasira, akasema hawa ni wauaji. It is true, hawa ni wauaji wakubwa. Hatuwezi tukakombea nchi kwa maneno kama hivi pie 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 pie. Sikilizeni nyie, kuna yule dada alikujaga Malcolm, maskini wa Mungu, mdogo wangu, roho inaniuma, nitafuatilia mpaka mwisho. Nasikia wamemhamisha, sijui wamempeleka wapi, wanataka wampoteze mdogo wangu, mwanaharakati alikuwa anapambana. Kuna dada mmoja alimpa kodi ya Mozambiki kwamba hapo silaha hapo Mozambiki zinazagaa. Sasa jamani, kama alafu nyie ndugu zetu dunia ambao mko Ulaya, sisi wengine tumeamua kurudi kwenye nchi yetu, kuipambania nchi yetu, tukafie kwenye nchi yetu. Tumeamua hivyo. Sometimes na nyie tuungane kwa pamoja jamani, kama hivi Her Majesty, tuungane kwa pamoja. Mna nafasi, tutengenezeni nafasi, kwa sababu no way out. Tutengeneze kitu ambacho tutaikomboa, tuungane kwa pamoja. Haimaanishi mkiwa huko hatupambane, tunapambana wote kwa pamoja. Tunapambana wote kwa nia, lengo letu ni moja. Nia letu ni moja, nia yetu tukomboe nchi yetu. Kama kuna mahali mnajua wengine mmeshakuwa ni watoto wa wanajeshi, mnaelewa kodi nyingi, tupeni kodi sisi, tufanye kazi, tuikomboe nchi yetu. Sasa hivi hata ukitembea barabarani kama una kisu mfukoni, unajua hapa sasa utajiteteaje? Unajiteteaje? Kwa sababu sasa hivi hakuna kuaminiana, kila mtu anatakiwa ajilinde. Sasa hivi inabidi tuishi kama South Africa. Kila mtu hapo asikose kamguu kakuku hapa pembeni. Haya tuyajue vijana Gen Z, sikilizeni, msiwe wajinga. Nasema hivi, amkeni, wake up from your slumber, wake up now. Hakuna amani tena, haki haitafutwi kirahisi. Hii ni vita ya kiuchumi, hii ni vita ya kiuchumi, haitafutwi kirahisi. Vita ya uchumi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Imemuondoa ndugu yetu Magufuli, mkombozi wetu hayupo leo, wamemuua. Kwani si wamemuua? Imagine kama una uwezo wa kumuua, kwani hata huyu Samia watamuua? Si tuko hapa, kama tutafika mwezi wa tatu utaniambia. Maharamia atammaliza, naye mwenyewe mpumbavu mwanamke hakujua kwamba anaingizwa kwenye mkenge. Sasa ameingizwa kwenye mkenge, kuongea hawezi, ni mapresha. Utakufa na presha kwa sababu hakuna aliyekutuma. Ungesimama na wananchi, ungeyafanya yale Magufuli aliyoyafanya, unafikiri watu wangecharuka? Unakuja umedanganywa uko na msoga, sasa unajinyeanyea hapo. We utajinyea mpaka basi, utajarishia mpaka basi, lakini sisi hatutakuacha. Halo, tuingizie. Oh, jamani, sijui kama kuna watu wananielewa. Tunataka haki yetu, tunataka haki zetu, lakini hatuwezi tunataka haki zetu kwa mdomo hivi. Hamna, hamna. Taharuki kubwa. Hayo mashule yote magofu. Kwanza kuna shule, si tuna shule, tuna magofu ya miaka tangu mkoloni, ndio wetu wanasomea kwenye magofu. Tia moto, tia moto ya magofu, tutajenga. Tunao madini ya kutosha, tunao dhahabu za kutosha, tunao uranium. Si ndani ya mwaka mmoja tumejenga nchi yetu, imekuwa kama Ulaya, imekuwa kama Nairobi. Tumejenga miji yetu safi. Dar es Salaam linaitwa jiji wakati mafuriko kibao. Hata pipe tu za maji, mavi haya, mavi tu haya, watu wanaishi na mavi. Kuna mji watu wanaishi na mavi ndani. Dar es Salaam watu wanaishi na mavi ndani, afu nasema jiji, jiji. Jiji gani watu wanaishi na mavi? Kuna system yoyote? Labda wale kule Masaki ndio ambao wanaishi vizuri, kwa sababu system zao mabomba anapeleka mavi huko. Lakini kama mnaishi na mavi nasema jiji, kuna jiji watu wanaishi na mavi? Angalieni majiji, tembeeni. Sisi tumefanikiwa kutembea tembea majiji, huwezi ukaishi na mavi ndani. Unakunya ndani unalala na mavi afu unasema jiji. Jiji lipi? Tunadanganywa.
Wanatudanganya hao, wanajifanya tuletea mwendo kasi, mwendo kasi, barabara zina mwendo kasi, na sisi tunasema tumejenga mwendo kasi. Tunadanganywa na wajinga, wanakula, wanashiba, wanatuletea makombo, wanatuletea makombo, afu na sisi tumeridhika, tumekataa. Chomeni hivyo vituo vya mwendo kasi. Mimi nashangaa hapo Dar es Salaam, ile yadi ya mwendo kasi, magari mabovu yako pale, tia moto yote, tia ni kodi zetu zile, tia moto yote, nenda huko hospitalini, tia moto, ili wajue kwamba tunataka haki zetu, mpaka watuambie kwa nini wametulia ndugu zetu na wamewapeleka wapi.
Martin, mute mic yako Martin, kaka Martin, mute mic.
Watawaleta, watawaleta, watawaleta ndugu zetu yani watawaleta. Sikilizeni, hakuna aliyoko salama. Ulioko ndani hauko salama, ulioko nje hauko salama, ulioko ndani ya CCM. Si unamuona yule mura mwenzako nani Trump amekimbia yule mwana CCM hayupo, kakimbia, anaomba msaada, kakimbia, kakimbia, hayupo. Sasa unategemea nini? Hakuna aliyoko salama. Wewe unayesema hospitali salama uko sahihi. Unajua usifikiri kwamba hauko sahihi, uko sahihi unachokisema, kwa sababu wewe unataka kujifanya mzalendo, lakini uzalendo upi? Hospitali zenyewe zipi kwanza? Si magofu. Alafu unajua sisi umaskini unatuumiza sana. Unajua umaskini ni mbaya ndugu zanguni. Umaskini ni mbaya. Hata tunapozungumza hapa ni kwa sababu hatuutaki umaskini. Umaskini ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Tena ni mbaya mno umaskini. Ndio maana watu unakuta hapa vijana wanakuja kutetea ujinga kwa sababu hata hawana uhakika wa kula hata kwa siku. Hawana uhakika wa kula kwa siku. Ni mbaya sana umaskini. Na ndio maana mtu anakuja hapa ukizungumza choma hospitali anashangaa kwamba hapana hospitali. Huo ni umaskini nawaambia. Huo ni umaskini. Tuacheni umaskini. So, nendeni mkaone hospitali za na hata hawezi kuwasikia Wakuria kwa sababu Wakuria wana maamuzi. Ndio maana umuoni Warioba, umuoni mzee wetu, baba yetu, babu yetu Warioba, jinsi ambavyo alivyo front. Tunataka watu kama hawa. Tunataka watu kama hawa sasa hivi. Hatutaki mtu anayetakiwa kuiongoza Tanzania awe ni special, awe ni chosen one. Nilizungumza hili juzi kwamba hii ni vita vya chosen one. Hii ni vita vya watu wanaopigania ndoto, watu wenye ndoto. Kuna watu wamebeba ndoto ndani yao. Kuna wengine tunateseka, ndoto hazitimii kwa sababu ya serikali batili, mambo hayaendi na tunataka ndoto zitimie. Kuna watu nyuma yetu zaidi ya maelfu wanatutegemea, tumebeba ndoto, wanataka wazione.
Mura, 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 samani kidogo Mura.
Sasa
Kidogo tu Mura. Uko vizuri kwenye nondo, nimefurahi nondo zako Mura. Kidogo tu. Martin, naomba uzime mic yako Martin Mura. Martin, zima mic yako Mura. Martin Mwita, zima mic yako.
Hivi kumbe iko on.
Iko on. Mura, mimi umepiga nondo mpaka zinaniingia. Hebu unaonaje? Mimi naomba hivi. Nadhani kwa nimeshaongea na Martin, nimeongea na PhD. Plan yetu ni hii mko aka. Plan yetu ni hivi. Naomba mkoa uliopo wewe, ukuwe na kikundi chako. Unaona? Ukuwe na kikundi chako, uwe na kikundi chako. Hichi kikundi nadhani hata kama vijana 10 unawaelewa, unajua watu wako, unajua kwa hilo eneo unafahamu watu. Unajua huyu anaweza kanichomea, huyu nikiongea naye moja mbele, tengeneza kikundi. Nataka Martin kwenye mkoa wake atengeneze kikundi. Alafu huyu JD nimeongea naye atengeneze kikundi kwenye mkoa wake. Hatutaki hapa hapa eti tuitane humu kwamba tukue kikundi, hamna. Kwa sababu tuweze aminiana. Lakini kuwa na kikundi chako huko, hapa kikundi chako, afu njoo inbox. Unaona bana? Tuna namba. Unaona bana? Umefanya jambo fulani mimi hivyo. Umefanya jambo pale hivyo watatoa kama au ine tuko tunataka tukue kila eneo la kikundi kwa sababu tukisema tuogopane tutaogopana ni when tunaishi maisha ya kuogopana lini? Watu ni watu, watu wanataka watu hivi hivi. Kwa hivyo tuanzishe hizo taharuki, tuanzishe kama tujue kwamba support namna gani. Mengine tuongee tukiwa pale inbox. Tutajua tu tutaongea tukiwa pale inbox. Maana hatufai kuyataja hapa nini ambacho diaspora anafaa kutufanyia. Lakini mengine tufanye. Yaani nataka tarehe 31 usiku ama 29 31, hebu jambo lifanyike. Yaani umepiga nondo, tuna uchungu unajua. Hebu jambo lifanyike tarehe 31 usiku. Tuwe tunanyatia, tukishapiga tukio tunahamia kitongoji kingine.
Iko hivi Trump, Trump, Unakumbuka hata kabla mdogo wako hajatekwa,
Naam. Mhm.
ilikuwa ni tarehe 10 na tarehe 11.
Na kweli ni kweli.
Martin yuko hapa, niliwaingizia ikodi inbox. Kumbuka ili usisahau, kabla hata hujakutwa nayo majanga. Niliwaambia hapa hakuna kilichobaki, kilichobaki lazima tuende msituni. Sasa swali linakuja, naomba ili tulete pointi za juu zaidi. Naomba hebu tuwaze juu zaidi, naombeni tuwaze juu zaidi. Sasa hivi wanachokifanya CCM, wanatumia pesa kwa rubuni vijana, wanatumia pesa kuambia acheni, hakuna kuandamana, msifanye chochote, kula. Kwa mfano kama kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya, kuna vijana nina evidence waliogawiwa pesa waende wakao wanywe zedi, wanywe waue kwa gongo, kwa sababu ndicho wanachokifanya. Wanatuletea mapombe kali kuwaua vijana akili, kuwaua vijana uwezo wa kufikiri. Wanawaua kwa hizi pombe za shilingi 1000 moja hizi, sijui wanauza 100,000, hata sijui zinauzwa shilingi ngapi, hivi vya vichupa vya plastiki. Wanawaua, wanawaua. Nuru funga, Nuru funga, Nuru, Nuru, Nuru funga mic, zima mic Nuru. Wanawaua, wanawapa hela, wametoa hela, wanawapa hela. Sasa swali linakuja, ni kweli tutaanzisha kikosi? Watu, hakuna kitu malo, hakuna kitu kinachofanyika bila pesa, hakuna kitu kinachofanyika bila pesa. Mi movement nimeianzisha tangu tarehe 11 mwezi wa 12, mpaka kuna watu wamekuja, acha niseme, wako ndani ya system.
Okay, okay, kidogo kidogo mra, kidogo mra. Kuna pointi hapa mtu amesoma huyu kaka Livin.
Yes.
Livin unanisikia? Livin unanisikia?
Hosti samani, tusije tukabeba maroboti hapa juu, lazima tuwe na makini. Naomba tumkaribie atusalimie Nuru fa the light.
Oh, not the light. Sawa sawa.
Yeah, atusalimie Magnus, unajua. Fungua mic tafadhali, tusalimie Nuru the light. Nuru the light.
Mshushe, mshushe, mshushe,
Nuru. Yes, ndio maana nasema hapa wengine wanapanda wanaturipoti.
mshushe.
Asante, tuendelee.
Sasa hata wakirekodi, waache warekodi wapumbavu.
Wanaripoti ukiwa juu hapa kuripoti ni rahisi sana kuangushwa, ndio maana tunaambiwa tusalimie.
Hebu ya sasa kaka kidogo tu.
Okay.
Ngoja tupewe dada yetu mwenye hekima.
Ehe.
Tuna dada mwingine hapo mwenye hekima sana. We mute kidogo alafu unarudi kwako. Anaitwa Hambo. Anaitwa Hambo. Naomba pia naye azungumze kwa sababu pia amekuwa hapo muda. Karibu Hambo, karibu. Hambo, Hambo karibu. Kama ni atakuwa amelala. Aendelea. Huyo ni mwenzetu sema. Endelea kaka. Oh, sawa.
Sijalala.
Okay.
Aendelee mwingine kwanza.
Ah, sawa, sawa. Endelea.
Kwa hiyo Mura, nisikilize hapa, tunahitaji hapa, tuko watu wote wenye uwezo wa uchumi na wasio na uwezo wa uchumi.
Endelea.
Hata wengine unaowaona huko wanafadhiliwa, wanafadhiliwa kwamba tunahitaji tufanye moja mbili tatu,
Hadija, tunaomba utusalimie tafadhali.
tunafadhiliwa.
Hadija, hali Hadija,
Shusha. Shusha.
yeah, twende nalo.
Kwa hiyo unakuta kwamba tunahitaji lazima tuwe na sponsor, tuwe na sponsorship kwenye hili. Hatuwezi huwezi kuwakusanya vijana mikono mitupu. Okay, nitakuwa na vijisenti vyangu nitavitumia, vitaisha. Watakula nini? Watakunywa nini? Watafanya nini? Nao wakifanya hivyo wanataka maisha. Tusiwafanye, tusigeuke na sisi tukawa kama serikali ya CCM. Tunataka ukombozi, lakini nao wanataka maisha. Baada ya ukombozi maisha yao yako wapi? Kwa sababu unajua hii ni kuriski maisha. Ni kwamba watu wameamua kufa, wameamua kutokuishi, na maana tumeamua kufa. Na kama tumeamua kufa, usifikiri ni jambo la mchezo. Tumechagua kundi la kifo. Kama tumechagua kundi la kifo, na wao tunapowaingiza, maanake tunawaingiza kama wanaharakati, kama Gen Z kwenye kundi la kifo. Lazima tuwalinde. Tunawalindaje? Ndio maana kipindi kile, acha tu nitoe hii siri. Kipindi kile bwana, kuna watu walinifuata Mwingine akanifuata akasema bwana, mimi niko tayari. Kuna milioni 3 iko hapa, mimi niko tayari. Kuna milioni 5 iko hapa, mimi niko tayari bwana. Hebu andaeni, fanyeni hivi. Wengine sisi hatuna uwezo. Tena wengine wako ndani ya system. Tuko tayari bwana, hata sisi wenyewe tumechoka. Wengine wanakushuhudia, mke wangu alifanywa, mume wangu alifanywa. Sasa hivi hatuna kitu. Tulikuwa ni wakubwa suma generals, tumeshushwa kwa sababu tu ya kutetea wananchi. Hatutaki kusikika. Wana hasira. Hata walioko ndani wana hasira. Sasa hivi ndio wamegeuka, wanabidi, ndio maana wako hapa wamejaa kibao, wako hapa. Wengine si ndio hao wako hapa wana live pia. Tamu halafu hata kule na kuomba sana mdogo wangu akina Martin bora ameshuka, amejua yupo hapa, nafikiri usingizi ameshuka. Mimi hata usingizi sina. Mimi sijalala. Hivi unalala una raha gani? Kuna tajiri analala? Sisi tunachotaka ni kuikomboa nchi, unalala. Vijana wa Tanzania ndio hivi. Utakuta sasa hivi kijana anakoroma, hana hata mia. Akiamka asubuhi hajui hata anakunywa wapi chai. Amelala. Amelala. Wakati hamna pesa. Pesa ni muhimu kwenye hili kitu mura. Hii kitu ni kama kila mkoa, nimeshasema hili. Kila mkoa tuwe na kodi zetu. Tuwe na ishara zetu tulizo nazo. Mkoa fulani, mkoa tena yale majiji yale. Lazima tuwe na vikosi vyetu vya ukombozi. Tukisema taharuki ni wakati kama tumesema I say wiki hii ni taharuki, wasikie taharuki. Okay, kama tumesema tunadili na hao wenyekiti wa mitaa, sijui mabalozi na nini, inakuwa ni Tanzania nzima ama ni taharuki. Kwa wiki moja wafe 100 kwa mpigo, wote wamekufa, hawaonekani au wamepotea. Hapo ndio tutakuwa tumewagusa. Lakini hiyo ya mmoja mmoja hamna. Hamna, haiwezekani. Lazima tuorganize. Tukisema jamani, wiki hii live kama hii, itokee live nyingine kama hii. Jamani, wiki hii ni jambo moja tu. Tunahakikisha tunadili na hawa. Alo, watakimbilia wapi wakati tumewaweka mtaani? Wanakufa wote. Hapo ndio tunaweza tukawashusha hawa watu. Tunaweza tukawaondoa. Unajua iko hivi, hata sometimes hapa ni kweli nyumba zao tuzitie moto. Lakini sasa kuna wadogo zetu ambao tunawatetea mle ambao ni watoto wao pia. Mbona humu ndani kuna watoto wa askari wameasi, watoto wa mapolisi na viongozi wameasi, na wako na sisi, na watu wanatoa kodi vizuri tu kwamba kuna moja mbili tatu kinaendelea, wameamua kusimama na sisi. Wameasi wazazi wao. Maana yake hata hao tukichoma nyumba zao tunawatesa hao. Basi kama tukichoma nyumba zao tuchukue hao watoto tukawalee. Ndio maana nasema haya mambo yanahitaji pesa. Haya mambo yanahitaji fedha. Sisi tumeamua kuwa wakombozi kama Yesu, tubebe msalaba. Ukichoma nyumba zao wataishi wapi hao watoto watakaobaki? Labda basi tuwe na vituo vya kuwachukua na kuwapeleka na kuwalea, kwamba je, baba yenu alikuwa hivi na hivi, kwaona nyie mtutu huu hapa, mtasoma lakini jifunze kushika mtutu. Labda tufanye hivyo, tufanye hivyo. Inawezekana tukachoma hizo nyumba. Sisi hatutaki kuchoma nyumba zao, tunawataka wao. Huko kwenye hizo nyumba wako watoto wetu, wako wadogo zetu huko. Tunawaona mtaani, saa zingine unalia machozi kuangalia wanavyoteseka. Wanasoma kwa tabu, lakini baba yao ni chawa. Yaani baba ni chawa. Baba ni chawa. Halafu mtoto anahangaika, anasoma kwa tabu mpaka unaogopa. Hana hata nguo ya shule, hana hata suruali. Anaitwa mwenyekiti wa serikali. Mtoto hana hata kaptula ya shule, hana hata kiatu. Anavaa kiatu kimoja mpaka kimekuwa kama yule samaki anaitwa ng'onda. Kimekaa huko mbele kimepanuka hivi kama ng'onda. Alafu mtu anasema CCM mbele kwa mbele. Pumbavu wakubwa, wajinga, akili zimelala. Hao ndio tunataka tudili nao, kwa sababu kuna watu wanasema hao ndio wanaotuchomesha.
Sasa Mura. Aka kunywa maji kidogo Mura. Ya, kunywa kumpumzika kidogo Mura.
Asante.
Tutaongea ni box hayo. Tutaongea ni box hayo. Mengine tusimwage mtama kwa kuku wengi sana. Ili swala mimi kuna watu walikuwa wamenifuata kabisa na ili swala sijakuja tu juu nimekuja hapa. Mimi kwa kweli bana, hasira zilikuwa zimeshanipanda Mura. Na sisi tulivyo sisi kama sio watu wa mkoa wa Mara, waga tukisema kwamba ni mbele ni mbele. Yaani ili tufe tu tujue kwamba tumekufa. Kwa sababu kuna vitu hatutakubali. Yaani nilikuwa naambia hivi, kuna niliposti nikasema kuna kisasi kitazaliwa na kitazaliwa kweli. Wakawa nadhani labda na wasichukue kama ni mzaha. Wasichukue kama tunatania. Unajua sasa kwa pumbavu wasichukue, yani wasichukue hii ni tumekuja na plan B, mfumo mpya. Huu ni mfumo mpya tumekuja nao. Yaani mfumo tunakuja nao Hatuguzi mwananchi yoyote yule ambaye hana hatia. Hatuchomi duka la mtu, hatuibi cha mtu, hatuui mtu mwenye hana hatia. Hilo liweko wazi, kwa sababu tunadili na polisi. Polisi ndio adui, polisi ndio maadui wetu wakubwa. Yaani hao ndio wakubwa. Yaani polisi hataki kujua kama ana hatia ama hana hatia. Wewe kama ni polisi ni polisi. Wewe kama una mpenzi polisi, mwambie tuanze kujiandaa, bebe virago. Mwambie tu resign. Yaani kama una mpenzi polisi, mwambie tu kwamba jamani, baby wangu, nakupenda sana baba watoto wangu. Naomba ache kazi. Kwa sababu yanayozungumzwa sio wanavyofikiria. Tumeomba maandamano ya amani, wakatufungia majumbani. Watu walikuwa wanapigwa viboko. Amliangalia jana sherehe za Christmas John, watu wanapigwa viboko kutoka ziwani bahari kwamba wasiogelee. Saa 12 wanapigwa viboko. Yaani wanapigwa viboko, yaani polisi wanakuwa watu viboko kwamba nendeni nyumbani, muda umeisha, muda wa kuogelea umeisha. Yaani unaona haya ndio masuala tunafaa tuyaongelee ndugu zangu. Uwezi ukawa unapiga mwanaume mzima kama mtoto, tunalesha mwanaume mzima unampiga chini viboko. Yaani mimi mwanaume na niko na makende yangu yote mawili unanipiga viboko. Eti unaniweka chini mimi na mke wangu nyumbani na watoto wangu afu unaniweka chini eti lala chini. Kabisa jamaa analala chini. Kudadeki. Hey, mura unataka hata konda tropo kangi my friend. Ngonya hayo mbako heme. Yaani uje kunipiga viboko tunaniweka chini muriti kasoro unanipiga viboko kabisa kama mtoto mdogo eti nde nde nde. Eti yaani nikapigwa shuleni. Bado napigwa na serikali ya Samia. Swali, nikapigwa shuleni viboko bado Samia ananipiga. Hebu tuwe ni serious mna. Yaani hata mke wangu akiona kipo kwamba unapigwa na mwanaume mwenzako anafikiriaje? Kwanza mke wako ndio atakudharau. Mke wako kwa yaani unapigwa na mwanaume mwenzako. Sasa sauti ya nini kwa nyumba? Yaani kwa vitu vingine mpaka mwanaume ana heshima yake unajua. Jina mwanaume sio kubeba tu makende. Jina la mwanaume ni jina kubwa sana. Mwanaume ni mfalme. Mwanaume ni mfalme, ni mfano wa Mungu unajua. Mwanaume ni mtu mkubwa. Mwanaume ni mfalme. Afu unaniweka chini unanipiga. Sasa haya ndio mambo yamefikia. Tusipokuwa makini, mimi tusipofanya haya, naambieni mke wako atakuwa anatolewa kwa nyumba. Unawekwa chini, mke wako anabaki hapo ukitazama, analala ukitazama, analia ukitazama. Kudadeki. Ukombozi ni sasa mura. Ukombozi ni sasa. Ngoja nipanishe watu. Ukombozi ni sasa. Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao tumeongea hapa, kina Martin Luther, kina Upgigs, mnajua mko kwenye mikoa ambayo mpo, tuanze kazi. Hayo mengine ya fedha Mungu atafungua njia tu. Tusiwapatie watu nguvu sana, waseme kwamba ni watu wa diaspora wanasaidia. Watu wa diaspora watatumia kodi B, wana akili. Wana akili watajua, lakini kwa sasa hivi tutumie mkoa uliopo, fanya kazi. Tunataka tarehe 31 jambo lifanyike. Tarehe 31 jambo lifanyike. Na kwambia polisi watapigwa, polisi watapigwa, hautaamini. Polisi watapigwa. Hey, tuko hapa. Naomba ni nani Alpha uzima we ama Majesty, hebu mshushe huyu.
Nani huyo?
Huyu Alpha huyu anaingia azimi mic.
Oh.
Hambo umekuwa tayari Hambo? Hambo uko tayari uongee? Hambo. Yaani huu ni muda wa vitendo vitendo tu mura. Vita ni vita ni vita. Kwa hivyo tarehe sisi jamani, maandamano yetu yanaanza usiku tarehe 31 usiku. Ule mko we kaka aka pilgrim, fanya hatua kwenye eneo lako. Fanya jambo kwa eneo lako. Umepiga nondo za moto. Najua hata sisemu wakisikia wanasikia kuharisha. Umepiga nondo za nguvu sana mura.
Mimi
Umepiga mura
kama kuna vitu unavisikia huko, kama kuna mambo unayasikia huko, mi niko ardhini. Mi hili ni jeshi la ardhini hili.
Asante mura. Wanadada zangu wamemshikia dadangu mura, sijui kama wana mura.
Umeona jinsi ya video ilivyoenda. Mimi naweza nikasema kitu kimoja, vijana wanavyosema kwanza ni maneno mazuri, ukiangalia ni maneno ambayo yana busara kabisa na wanadai haki yao. Kusema ukweli, wanadai haki yao, lakini serikali haitaki kusikiliza mambo ya vijana kabisa. Kikweli hii serikali inapoelekea inaelekea kubaya, na ndivyo vijana wanavyosema bwana, wanapoelekea vijana ataanza kutengeneza makundi, na hayo makundi ndiyo atakayeleta vita kubwa sana ndani ya nchi.
Watu wanadharau, wanasema maana hawawezi kutengeneza, wanajisemea tu ni uongo wao, lakini kikweli haya maneno yakiendelea kuambiana hivi, wakiambiana hivi, haya mambo yanaweza katengenezwa. Tuseme ukweli, nchi ziko majirani hapo na Tanzania zote ni nchi zenye vita. Sasa nchi ikiwa na vita na watu wakiwa na matokeo kama haya, wanaweza kaenda katika nchi jirani wakaenda kununua silaha wakaja nazo ndani ya nchi. Hizo ndo zitasababisha vita kubwa sana ndani ya nchi. Sasa mambo yasifike mpaka huko, ni bora kabla mambo hayajafika huko watu wayakute haraka, ya mambo yazimishwe haraka, la sio hivyo ya mambo yataenda kubaya, kesho tutashindwa kuyazuia. E bana, mi naombea serikali na vijana kwa jumla, tuangalie juu na chini guys, tutakapopata suluhisho katika tatizo ile. Tusiangalie hasira zetu, tukiendelea na hasira tunaweza tukaharibu mambo mengi. Na serikali jaribu kusikiliza vijana, vijana wanataka haki yao, wape haki yao. Kama watu hawakutaki, hawajakuchagua, sio lazima ulazimishe kuwa kukaa kwenye kitu wakati watu hawakutaki. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.
Skies are blue to see you once again.